Mfuatiliaji wa SNADAREAL- Tv, leo hii tuko jijini Dodoma ambapo Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa leo hii amezindua mfumo wa anwani za makazi NAPA, ambapo ameelezea faida mbalimbali ambazo zitatokana na mfumo huu wa NAPA. Lakini sambamba na hayo, amewataka wananchi kote nchini kutumia fursa hii ya mfumo wa NAPA kwa ajili ya kurahisisha utoaji wa huduma mbalimbali. Lakini pia tutafanya mahojiano na watu mbalimbali na washiriki mbalimbali walioshiriki katika zoezi hili la uzinduzi wa mfumo wa NAPA. Mfuatiliaji wa SNADAREAL- TV, tukiwa tuko hapa katika ukumbi wa Jakaya Kikwete Convention Center ambapo zoezi la uzinduzi wa mfumo wa NAPA limefanyika, na hapa nipo na mhusika mkuu ama bosi mwenyewe wa mfumo, atatueleza na atajitambulisha majina yake, lakini tuendelee na mahojiano mbalimbali. Karibu sana.
Asante sana.
Majina yako?
Mimi naitwa Mulembwa Munaku, ni mkurugenzi wa mawasiliano. Niko Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, lakini ndio ni idara ambayo inasimamia mfumo huu wa anwani za makazi.
Asante sana. Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa Majaliwa leo hii amezindua mfumo wa NAPA na ametoa rai kwa wananchi wote nchini Tanzania kutumia mfumo huu kwa ajili ya kurahisisha utoaji wa huduma mbalimbali. Lakini nyinyi kama nyinyi mmejipanga vipi?
Kama wizara tumejipanga kwanza ni kuendelea ni kutoa elimu kwa wananchi namna gani wanaweza wakatumia mfumo wa anwani za makazi, lakini la pili ni kuonyesha wananchi ni maeneo gani ambayo anaweza akatumia. Matumizi ya mfumo yako mengi. Kwa kazi yetu kubwa ni kuwaonyesha wananchi namna gani anaweza akatumia mfumo wa anwani za makazi. Sababu mwananchi anaweza akatumia mfumo huu kwa simu yake ya mkononi ya kawaida, lakini anaweza akatumia mfumo huu kwanza kujua anwani yake, kwa sababu nataka kila mwananchi ajue anwani yake anakaa wapi. Kwa kila mwananchi awe na anwani yake. Kwa hiyo kuna namna gani mwananchi anaweza akatumia mfumo huu kujua anwani yake. Lakini la pili, namna gani mwananchi anaweza akatumia mfumo huu katika huduma mbalimbali. Mathalan, umetoka umekwenda katika mkoa ambao haujui kabisa, umefika katika mkoa huu lakini unahitaji huduma yoyote ile, iwe ni huduma ya kwenda benki ama huduma ya kwenda saluni kunyoa nywele, au unatafuta sehemu ya kulala, ama unatafuta chochote kile, au sehemu kwa wakala ama sehemu ya benki, hujui ziko wapi, lakini unaweza kutumia mfumo wa anwani ya makazi kwenye simu yako ukatafuta huduma hiyo na ikakuonyesha katika simu yako ya mkononi kwamba kama sehemu za kulala, ikakwambia sehemu za kulala zilizo karibu na wewe ni hizi. Kwa hiyo ukachagua unataka kwenda na ikakuonyesha njia unataka kwenda wapi. Kwa hiyo haya ni sehemu ya manufaa ya mfumo wa anwani za makazi ambayo mwananchi wa kawaida anaweza akatumia. Sio hivyo tu, mwananchi unaweza ukanunua bidhaa yoyote ile, ukanunua bidhaa ukamwambia mtu akuletee nyumbani kwako. Ile bidhaa unaweka tu ndani yako ya makazi, yule ambaye amekuuzia bidhaa hiyo anaweza akakuletea bidhaa yako mpaka nyumbani bila kuanza kumuelekeza kwamba labda pita kona ya kwanza utakuta mti mrefu, utakuta sijui kuna gari bovu bovu pale. Kwa hiyo sasa hivi unamuelekeza kidigitali.
Asante sana. Lakini pia mfumo huu uko developed na wazawa wenyewe au labda watu kutoka nchi za nje?
Mfumo huu kwanza ni mfumo wa kisasa kabisa, lakini umetengenezwa na wataalamu wa hapa hapa nyumbani. Kwa wataalamu wao wametengeneza mfumo huu, na kama mmemsikia Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni kwa leo amezindua mfumo huu kutumika kwenye magari. Ni kwa ile huduma ya magari ambapo unajua unakuwa pale magari yanakuwa yana kile kioo, ile screen ambapo mtu anaweza anwani yako, dereva anaendesha, anakuwa anafuata mwelekeo, na hayo yote yametengenezwa na wataalamu wetu wa Kitanzania, na nchi nyingine zimeshaanza kuja kujifunza hapa hapa namna gani kama Tanzania tumeweza kutengeneza mfumo kama huu. Nchi nyingi za Kiafrika hazina mifumo kama hii. Tanzania imekuwa nchi ya mfano kabisa ya kuwa na mfumo kama huu ambao sasa utakwenda ni kuwaelekeza watu maeneo mbalimbali kutokana na huduma mwananchi anazotaka.
Asante sana. Lakini kwa kuhitimisha, vijana wengi wamekuwa wakilalamika kwamba hatuna ajira, hatuna ajira, na ajira ni hakuna. Labda ukiwa kama wewe kama wizara sasa, unaweza ukasema nini kwamba katika matumizi ya mfumo huu kwa vijana uwe kama sehemu ya fursa ya ajira?
Mfumo huu unaleta fursa mbalimbali ni za ajira ni kwa vijana. Kwa mfano, huduma ambayo imezinduliwa leo hii, huduma ya kuweka mfumo kwenye magari. Maana yake watu wengi watapenda kuwekewa mifumo hii kwenye magari, watapenda wafundishwe. Kwa hiyo ni fursa ya ajira kwa vijana. Kwa hiyo tumewaelekeza tume yetu ya TEHAMA ambayo inalea vijana, inalea wabunifu Kuangalia namna gani vijana wale wenye nia kama hii wanaweza wakaenda kwenye tume ile, baadaye wakaangalia namna gani wanaweza wakatumia fursa kama hizi namna gani wakatumia mfumo huu wa anwani za makazi kwa ajili ya kuleta kipato kwa vijana. Kwa hiyo mfumo huu una fursa vile vile kwa ajira kwa vijana.
Asante sana, sisi tunawapongezeni kwa hatua kubwa mlioifanya, inaonyesha kwamba Tanzania sasa inakuwa katika mfumo wa kidijitali. Mpaka hapo ndio hatima ya mahojiano yetu. Tunakukaribisha sana. Shukrani sana.
Nakushukuru sana na wewe uendelee kutumia mfumo wa anwani za makazi ili uendelee kupata faida. Asante sana.
Shukrani sana.